شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين، والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. رمضان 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 رمضان. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. بالخير أقبل واستهل وبادرنا ذاك المهم. كم غافل له وكم في الشهر إلا من رحم من رحم من رحم من رحم. شهر التزاور والإخاء، شهر التهجد، شهر البكاء.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza nini usra, ma hiya al-usratu, ni nini usra, kwa maana ni nini familia, kwa lengo la kuingia katika milango inayofungamana na nikah. Tukajua familia uanzilishi wake huanzwa kwa azaujaini, mume na mke, ikaleta family kupitia kwa mume na mke, ikenda mpaka ikaleta mujtama, taifa zima. Uanzilishi wake huanza kwa azauju wazauja. Tukasema misingi ni kitu muhimu sana, kwa sababu msingi ukiwa madhubuti basi na nyumba huwa madhubuti. Msingi ukiwa dhaifu na nyumba huwa dhaifu. Tukasema na katika family usuli ni wazee, furuu ni watoto na wajukuu na wajukuu wawa mpaka mwisho tulivyosema. Sasa msingi ukiwa uko sawa, basi dhuria, familia, usra itakuwa sawa, bali taifa zima litakuwa sawa. Lakini msingi ukiwa hauko sawa, basi family haina matarajio ya kuwa sawa, ndio na mujtama utakuwa na matatizo. Ni nini nikaha? Ni nini nikaha ama ni nini ndoa? Kulingamana na ilivyozungumzwa na wanavyuoni wa sharia, nini nikaha? Walivyotutafsiria nikah, aslu nikahi lilaqdi, sema asli ya nikah hii nikaha asli yake imefungamana na al-aqd, imetoka al-aqdi. Aqdi ni kufunga. Kwa hivyo hata nikaha watu sema kufunga ndoa, kufunga nikaha, kwa sababu aslu nikah lilaqdi, asli ya nikaha kwa ajili akufungwa ile nikaha ama kufungwa ile ndoa. Asema temko hili la nikaha, thumma stu'ira liljimaa, kisha likaazimwa kwenye maana ya tendo. Kwa hivyo nikah asli ni ya kufunga, kufunga ndoa. Kisha temko hili likaazimwa kwenye tendo, tendo la ndoa. Kwa hivyo ina maana hiki kilma kimekuja kwa maana mbili. Hata katika Qur'ani tukufu tutatazama nasi aya zilivyozungumza kwenye maana haya. Asli ni ya kifungo, kifungo cha ndoa. Kisha temko liliazimwa kwenye maana ya tendo la ndoa, kile kitendo hasa cha ndoa. Kisha sema wa muhalun an yakuna fil asli liljimaa, temko hili ni muhali sana kuwa asili yake moja kwa moja kwa maana ya tendo. Thumma stu'ira lilaqdi, kisha likaazimwa kwenye maana ya kifungo, kufunga ile ndoa. Lianna asmaa aljimaa, yasema kwa sababu majina ya jimaa, jimaa ndilo hilo tendo la ndoa, majina yake kullaha kinayatun, majina yake yote ya kinaya, yote hutumika kwa kinaya. Listiqbahihim dhikrahum, kwa kule wanavyoni kufanya uovu wake katika kule kutemka. Angalia yale majina ya ndani ndani, yote ni majina mazito mazito, ndipo kuona hata kwenye kuzungumzwa kwake kuzungumzwa kikinaya. Na ni kweli majina yote ya mambo ya sirisiri, sehemu za sirisiri za wanaume na wanawake, ote mizito, ote haitemkiki ilivyo.
Ndivyo sivyo? Anayetemka hutemka kwa kinaya. Mathalan tunasema uchi wa mtu, useme sehemu za siri. Hata ukimwambia mtu hivyo hashtuki, hagutuki. Mwambia mtu maskini ameumizwa sehemu zake za siri, hashtuki, kuliko kumwatilie lile lenyewe hasa tamwachusa, kwa sababu majina ya ndani ndani kwa wanaume na wanawake wallahi yote mazito, na haya yamesemwa na wanavyuoni. Kwa hivyo kutemkwa kwake hutemkwa kivinaya, tupu yake, sehemu yake ya siri, uchi wake, sampuli hiyo. Tayib, kastikbahi taatihi, wamefanya hivyo kama kule kuwa uovu wa kule kukifanya lile tendo lenyewe hasa. Mupo tendo sisi husema kwa kinaya pia, tendo la ndoa. Na wewe ukiambiwa tendo la ndoa, we mtu nzima ushafahamu, ndivyo sivyo? Kuliko mtu kukuwasha nalo tu takushtua, kwa sababu mambo yake yote ya siri siri na tendo lake yote mambo mazito mazito, ndipo akatumiliwa kinaya tendo la ndoa. Au kama kusema kumuingilia, shaona kumuingilia fulani, amemwingilia, nimemuingilia, lina wepesi kuliko kutumia lile jina lake la moja kwa moja. Kisha sema wa muhalu an yasta'ira man la yaksidu fuhshan isma ma yastafdhi'unahu au ma yastafdhi'unahu, naam, lima yastahsinunahu. Muhali kabisa kuwazimwa hili jina ambalo wewe mwenyewe katika kulitemka ulitemka kikinaya kulingamana na uzito wake, kisha kwa jambo ambalo kwa jambo linalotumika kwenye mambo ya uzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani an-nikaha, kilima cha nikaha kakitumia kwa kukitolea amri. Mwenyezi Mungu katika Suratu Nur kasema wa ankihul ayama, wa ankihul ayama minkum wassalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni al-ayama. Ayama walivyotafsiriwa si peke yake wanawake wasiokuwa na waume, bali ayama, al-ayama yaingia wanawake wasiokuwa na waume, bali wanaume pia wasiokuwa na, wote wanaingia kwenye temko la al-ayama. Na Mungu asema wa ankihul ayama minkum, waozesheni. Kwa hivyo itakuwa wanawake wasiokuwa na waume ama wanaume wasiokuwa na wanawake ndivyo wenye kuozeshwa wote. Hapa temko la nikaha limepatikana, wa ankihu, waozesheni, minan nikah, aya 32 katika Suratul Nur. Pia Mwenyezi Mungu katika aya 49 katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kusema idha nakahtumul mu'minati, idha nakahtumul mu'minati, mukiwaoa waumini wa kike. Kilma cha nakahtum ni kilma kimetokamana na nikah, ndoa. Kwenye aya 29 Suratul Nisa, fankihuhunna biidhni ahlihinna, waozesheni kwa idhini ya watu wao. Kwa hivyo ina maana waozesheni wanawake kwa idhini ya watu wao. Hakuna ruhusa akuozeshwa bila ruhusa au bila ya idhini. Hapa pia temko la fankihuhunna, waozesheni, minan nikah, aya 25 katika Suratu Nisa, ila ghairi dhalika min alayat, na nyinginezo katika aya. Hapa tumeona kwamba kwa temko likatajwa katika Qur'ani likisimama kwenye maana ya ndoa. Ibn Mandhur na yeye katafsiri kusema hii nakaha ambao nimetokamana annikah, fiili yake ni nakaha, kwa kusema nakaha fulanu mraatan, amemuoa fulani mwanamke. Yankihuha, Nikahan, anamuoa, kule kumuoa, idha tazawajaha, atfa tafsir, wakati mwanamume anapofungisha ndoa na mwanamke. Wanakahaha yankihuha ni kwa maana ya kilugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twataka alivyolitumia temko hili katika Qur'ani. Kwenye Suratu Nur aya ya 3, Mwenyezi Mungu asema azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Aya hii tulifafanua kwa urefu sana katika tafsiri ya Suratu Nur tuliyoimaliza, lakini hapa tumetolea ushuhuda kwenye huu mlango ambao tunaozungumzia leo kuhusiana na nikah. Mwenyezi Mungu asema azani, mzinifu mwanamume, la yankihu illa zaniyata, hamuoi isipokuwa mzinifu mwanamke. Sasa kisha tunataka ufafanuzi kwa wanavyoni walivyofafanua, ni kuoana kwa kufunga ndoa ama ni tangamano la tendo bila ya ndoa? Kwa sababu kilma kilichotumika ni cha nini? Cha nikah, au sivyo? Azani, mzinifu mwanamume, la yankihu illa zaniyata, hamuoi isipokuwa mzinifu wa kike, au mushrikatan, ama amuoe mwanamke mushrika, mshirikina. Wazaniatu, na mzinifu mwanamke, la yankihuha, hamuoi yeye, illa zani, isipokuwa mzinifu mwanamume, au mushrikun, ama mushrik mwanamume mshirikina. Wa hurrima dhalika ala almu'minin, na hilo limeharamishwa kwa waumini. Aya ya 3 katika Suratu Nur. Ikiwa hivi tulivyoitafsiri tutalinganisha na aya nyingine kuwa siku zote kizuri hupambanishwa na kizuri na kichafu mapambano yake hupambana na kichafu, na kizuri na kichafu hakilingani. Hailingani kitu ambacho ni khabith kulingana na kitu ambacho ni atayib, hailingani kitu ambacho ni alhasana kulingana na kitu ambacho ni asayia. Ndipo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kasema kuhusu wanawake wachafu hasa hupambana na wanaume wa sifa gani? Kasema alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayibatu littayibina wattayibuna littayibati ulaika mubarrauna ila akhir alaya. Alkhabithatu, wanawake wachafu, lilkhabithina, huwa na wanaume wachafu, walkhabithuna, na wanaume wachafu, lilkhabithati, hupambana na wanawake wachafu. Jora moja hiyo. Watayibatu, na wanawake wazuri tahara, litayibina, hupambana na wanaume wazuri tahara. Watayibuna, na wanaume wazuri tahara, litayibati, hupambana na wanawake wazuri. Pia ni jora moja. Lakini hakupambanwi kukitafautiana hizo jora jama. Hawezi mwanamke afifa mu'mina kupambana eti na mwanamume zania au mushrikun kabisa. Ama mwanamume ambaye afifun mu'minun apambane na mwanamke ambaye ni zania au mushrika. Kwa nini? Kwa sababu hawalingani, na haya mambo yataka kulinganwa. Sasa wanavyoni walivyozungumza kuhusu ile temko la annikah kwenye aya ya 3 katika Suratu Nur, Mwenyezi Mungu aliposema mzinifu mwanamume hamuoi isipokuwa mzinifu mwanamke au mushrikina, mwanamke ambaye ni mushrika, na mzinifu mwanamke haolewi isipokuwa na mzinifu mwanamume ama mushrik, na hilo Mungu kaliharamisha kwa waumini. Wanavyoni wamesimama msimamo gani hapa? Sherhi katika tafsiri wamesema la yatazawaju zani illa zaniyatan, hamuoi mzinifu mwanamume Isipokuwa kumuoa mzinifu mwanamke. Mafhumu? Wakadhalika zaniyatu, na hivyo hivyo mzinifu mwanamke, la yatazawajuha illa zani, hamuoi isipokuwa mzinifu mwanamume. Itakuwa ni vile vile ilivyozungumza aya. Waqad qala qaumun, wengine katika wanatafsiri wasema hapa maana ya temko la annikah kwa maana ya alwatu ni kwa maana ya tendo, si kwa maana ya ndoa, si kwa maana ya kufungwa ile ndoa. Hapa kusudia tendo, wakimaanisha hivi, wakimaanisha mzinifu mwanamume hakusudii kwenye kwenda kutenda uzinifu wake mpaka kwenye nyumba ambao ni ya mzinifu mwanamke, kwa sababu akienda lile tendo lake alitakalo atafanyeje? Atalipata, kwa sababu yeye ni mzinifu. Wataka hilo tendo, atamwendea mwanamke ambaye ni mzinifu, alipate hilo tendo lake. Na mwanamke mzinifu halipati tendo lake mpaka antefute mwanamume ambaye ni mzinifu, akimfuatia atalipata. Kinyume chake ni kuwa hawezi mwanamume mzinifu atake tendo la uzinifu amfuatie mwanamke ambaye ni afifatu mu'mina, talikosa hilo tendo. Na hawezi mwanamke ambaye ni afifa mu'mina eti yani hapana, mwanamke ambaye ni mchafu ende akamfuatie mwanamume ambaye ni mzuri mu'minun afifun, tendo hilo halipati. Sasa wanavyoni hapa wakatafsiri nikaha hapa kwa maana alwatu, kwa maana ya kuingia, lakini kwa njia zote mbili, ikiwa ni mzinifu kwa mzinifu, wanavyoni wakaweka masharti katika kuona kwao, mwanamke mzinifu, mwanamume mzinifu, wakitaka kuoana, si kwa maana kuwa ndoa haipiti, ndoa itapita, lakini wanavyoni wameweka sharti ya wote wawili kwanza kutubia kabla hawajafunga ndoa. Ni kwa kuwa wataka kuoana, mwanamke atubie, mwanamume ule mzinifu atubie, baada dhalika ndio washikanishwe. Hivi ndivyo jinsi walivyopitisha wanavyoni. Na ile kauli ya kusema ya kwamba iko kauli ambao hata hapa wameitaja wanavyoni kwa kusema kwanza hii annikah kwa maana alwatu hapa si kwa maana ya akdi, kwa maana ya kufunga. Kwa hivyo itakuwa maana kwao mzinifu mwanamume azani la yatwau illa zaniyata, hendi kwa kutaka tendo la kumwingilia mwanamke isipokuwa mzinifu mfano wake. Wazaniyatu, na mzinifu mwanamke, la yatwauha, hamuingilii kwa hilo tendo la uzinifu illa zani, isipokuwa mzinifu mwanamume. Sasa hapa wasema wa hadha alqawlu, baadhi ya wanatafsiri wasema kauli hii yabudu, imekuwa mbali sana, liannahu la yu'rafu shay'un min dhikri nikah, halijulikani chochote katika kutajwa nikah fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Mungu aliyetukuka, illa ala maana tazwij, isipokuwa imekuja kwa maana tazwij, na maana tazwij ni kwa maana ya kuozeshana. Qala Allahu ta'ala, Mungu asema wa ankihul ayama minkum, waozesheni wanawake wasiokuwa na waume ama wanaume wasiokuwa na wanawake katika nyinyi. Fahadha tazwijun bila shaka fi, wanavyoona yasema hapa hii ni ndoa haina shaka kwa maana ya aqdun nikah. Wa qala ta'ala, pia Mwenyezi Mungu kasema aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, munapowaoa waumini wa kike. Temko limekuja kwa maana tazwij, limekuja kwa maana kufungwa ndoa. Kisha akasema fa'lam, jua, anna aqda tazwiji, kwamba hili la kufunga ndoa yusamma nikahu, pia inaitwa nikah, kufunga ndoa inaitwa nikah. Wa akthar tafsir, na tafsiri nyingi, anna hadhihi alaya, tafsiri nyingi zinasema kwamba kuwa aya hii nazalat fi qaumin min almuslimina fuqara, Ilishuka kwa kaumu, watu katika Waislamu ambao walikuwa ni mafukara, bilmadinati, katika mji wa Madina. Wakana biha baghaya yaznin wa yaakhudhna alujra, asema katika Madina kulikuwa na wanawake wachafu wakifanya tendo la zina, kisha wakichukua ujra, watu wakienda wakizini nao kwa malipo. Fa aradu tazwija bihinna, hawa mafukara hawa wakataka kuwaoa wao tena, waaulaahunna, wakaja wakafinikwa na hilo, kama kwamba wakabidiika kwenye kutaka lisimame hili la wao kuwaoa hawa wanawake ambao ni wachafu. Asema ikateremka hii aya tukufu ya kuliharamisha hilo, kwa kuwa hawa ni waumini na wale ni wachafu. Tayib, mwenye Wajiz Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabi alaziz, Dr. Abdul Azim Badawi asema annikahu min akadi sunanil mursalin, nikaha hii ndoa ni katika suna zilizokokotezwa sana, kwa maana zilizotiliwa mkazo sana, tena katika suna za wajumbe, suna za mitume imetiliwa nguvu sana. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tumetuma wajumbe kabla yako wewe Muhammad, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tukawajalia kuwa wanawake na familia. Zile familia zilizopatikana kutoka kwa wajumbe ni kwa sababu kwanza walifanya hili la kuoa. Hii ni aya ya 38 katika Suratu Ra'd. Haya ni maneno ya mwenye Alwajiz kutilia mkazo hili suala la kuoa. Kisha Tuhfatul Fuqaha. Hii Tuhfatul Fuqahai ni kitabu ambacho ni asli ya Badai'u Sanai lilKasani, na hiki ni kitabu cha Alauddin Samarkandi. Kwenye kitabu Nikah safha 274 asema amma tafsiru nikahi lughatan, tafsiri ya kilima hiki cha nikaha kwa upande wa lugha ya Kiarabu, fahuwa aljamu almutlaq, ni mkusanyiko wa moja kwa moja, mutlaq. Yuqalu, kusemwa hivi, ankahna alfara fanara au fasara, tumemuozesha fara kisha sara. Hii kwa maana ya tangamano, aljamu almutlaq, kupambanishwa watu, kukutanishwa watu, bimaana jama'na bainahuma, tumewatangamanisha baina yao, mume na mke tumewakutanisha. Na hili lina asili katika Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu asema wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na katika kila kitu tumeumba mbea mbili, sampuli mbili, mume na mke. Kwa hakika mtakumbuka hilo. Kila kitu tena Mwenyezi Mungu, wa min kulli shay, kwenye kila kitu pana dume na pana jike. Hii ni dalili ya hili jambo la tangamano na watu kushikana kindoa. Kwenye aya nyingine Mungu akasema subhana alladhi khalaqal azwaja kullaha, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu aloumba sampuli mbili kwenye vitu vyote, jike na dume na jike. Mimma tumbitul ardhi, katika vinavyooteshwa na ardhi. Wa min anfusihim, na kutokamana na nafsi zao. Wa mimma la ya'lamuna, na katika vitu wasivyovijua. Mungu asema khalaqal azwaja kullaha ya ayuhan nas. Aya nyingine Mungu asema enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ilikuwaje tumewaumba kutokamana na dume na mke? Ni kwa kuwa walitangamanishwa, mume na mke walitangamanishwa kwa hili linaloitwa aqdun nikah, kisha ikapatikana kitu kinachoitwa tendo, ndiyo familia ikaja. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Kisha akasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu mlezi, alladhi khalaqakum, ambaye amewaumba nyinyi, min nafsin wahida, kutokamana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, akaumba kutokamana na nafsi hiyo mkewe, wabatha minhuma, akaeneza kutokamana na wawili hao, rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake wengi. Wote hao wametokamana kwa wawili waloshikanishwa kwa kinachoitwa nikah, na kupitia kwa kufungwa nikah likapatikana tendo maarufu linaloitwa tendo la ndoa. Familia zikaanza kuota kule kuja katika ulimwengu huo. Wanavyoni wengine wanasema hii annikah ni adhamu waljamu. Adhamu ni kuambatisha, kushikanisha kitu, waljamu na ni kuwakusanyisha. Kwa hivyo tumewapambanisha, tumewakutanisha mume na mke kwenye sharia hii. Nkama kusema katika wale wanaosema katika watu wa lugha, ukisema tanakahatil ashjaru, tanakahatil ashjar, miti imeoana. Ukisema miti imeoana, huwa kusudio lake idha ndhamma ba'dhuha ila ba'd, ni ishikanapo baadhi yake kwa baadhi. Watu wakasema tanakahatil ashjar, ile miti kuwa imeshikana, ikatumika taabiri ya tendo la ndoa. Miti imeoana kwa maana miti imeshikana, idha ndhamma ba'dhuha ila ba'd. Vile vile hili temko ikhwa, yutlaqu nikahu ala alaqdi, hutafsiriwa hii nikahi kwa maana ya akdi, na akdi ni kule kufunga ndoa hasa, wa huwa tazwij, ni kuozesha. Haya yote ni kwa maana ya lugha, ikhwatal iman. Ama kisheria tulivyotafsiriwa, wasema annikahu huwa aqdu zawjiyati sahih, ni kufunga ndoa ilo sahihi. Nikaha ni kufunga ndoa ilo sahihi. Wa in lam yuhsal masisun wala khalwa, hata kama haitopatikana tendo, hata kama haitopatikana faragha, huwa ndoa tayari ishafungwa. Ni kufungwa ndoa sahihi. Na kufunga ndoa sahihi, ndugu zanguni katika imani, ni apatikane mwenye kuolewa, apatikane mwenye kuoa, apatikane walii wa mwenye kuolewa, kupatikane mashahidi wawili, kupatikane sharti ambao ni mahari. Yakikamilika masharti hayo, ikifungwa ndoa hiyo huitwa ndoa ilo sahihi, ilokamilika masharti yake kwa kupatikana mwenye kuoa na mwenye kuolewa, na vile vile akapatikana la mahari, kukapatikana wenye kushuhudia ile ndoa na walii wa mwanamke uko hapo hapo. Hiyo huitwa ndoa sahihi. Sasa ikifungwa ndoa kwa mpango huo, ndoa imepita, hata kama hakukupatikana kuingiliwanwa wala hata kama haikupatikana faragha. Sasa hapa watatujikumbusha kitu kimoja. Ikiwa ndoa hii sahihi ishafungwa, kisha kukapatikana masisi, kuingiliwanwa, sawa hapo, ikafungwa ndoa sahihi, wenye kuoana wakaingiliana, kisha kuingiliwanwa kukaa tano, sharia yasemaje kuhusu mahari? Naam, changamka. Naam, sharia yasemaje kuhusu mahari? Kwa sababu ni milango tumeizungumza nyuma, tulikuwa katika sharia za ndoa, sharia za talaka na sharia hizi. Leo tumeingilia katika ndoa tu moja kwa moja. Tumesema kusipatikane tendo, hata kusipatikane khalwa faragha, lakini ikikamilika masharti yake ile ndoa huambiwa imepita, ndivyo sivyo? Sasa mimi nimewashtua tu kuwatoa kwenye milango tulotoka nayo, tujue kwamba kuwa tuko hadhir. Ishafungwa kukaingiliwanwa, Kisha mume akaacha. Sharia yamwambiaje mume? Naam. Ha?
Akae kwenye eda nyumbani,
Afanyeje?
akae kwenye eda nyumbani kwake.
Kwanza unatoa sauti. Kwanza ni akaeda, si ndivyo? Hiyo ni sharia ya kwanza. Pili, Abdurrahman akae pale pale katika nyumba yake. Tatu, sharia nyingine mahari hayarudi. Kwa sababu gani hayarudi? Tayari ashamwingilia. Na hapa Mungu kakataza kuwa vipi muyachukue na mushachunguliana siri, kila mmoja ashamuona mwenzake, na wanawake wakachukua ahadi madhubuti kwenu, kwa hivyo itakuwa hachukui mahari. Sawa? Rudi tena, wakaoana. Baada ya kuoana wakenda faragha. Baada ya kwenda faragha kusiingiliwana, kisha mume akatoa talaka. Sharia yatuambia nini? Naam, atachukua mahari nusu kwa kule kuwa hajamuingilia, hawajaonana, hakuna ambaye yajua siri ya mwenzake. Ngine, naam, hakai eda kwa sababu ameoa, hakumuingilia, hana haki mwanamke kufanyeje? Kukaeda. Alaysa kadhalika. Lakini ikiwa imepatikana faragha, jamaa, imepatikana khalwa, hakumuingilia tu, lakini faragha iko, kwa nini asikaeda? Kwa nini asikaeda na faragha imepatikana? Na vitabu vimetuambia wakikaa faragha, wakishusha pazia tu, wako wawili ndani, kukitokea lolote eda liko, kwa kule kuwa khalwa imepatikana. Huwa hakaieda wakati gani? Ni kwa kuwa ameacha, hakupata faragha. Sawa, umetoka msikitini ushafunga ndoa, baada dhalika barabarani ukatoa talaka, nimeghairi, nishamuacha, hana haki kule ya kukaeda kwa sababu hakuingiliwa, haikupatikana nini? Faragha. Ikipatikana faragha, eda liko. Na lau tukasema akafunga nikaha, yuenda baada dhalika akafa yule mume, yuenda nyumbani sasa akafa, sharia semaje? Hakaieda. Sharia semaje? Atakaeda mzee, atakaeda, kwa sababu lile ni eda la kifo, sharia imenlazimu. La talaka sharia haikumlazimu. Sasa hapa asema aqdun nikah imepatikana, wa in lam yuhsal masisun wala khalwa. Hukmu ya ndoa, ndoa hukmu yake ni nini? Annikahu mashru'un bilkitabi wassunna, imewekewa sharia lakini hatujaona hukumu yake, twajua ni sharia. Sasa ukiambiwa jambo ni sheria, uweza kusema kupitia kwa Qur'ani hili limetajwa, kwa hivyo ni sharia. Lakini je, hukumu yake kupitia hiyo hiyo Qur'ani inasema ni hukumu gani? Ni halali, ni haramu, ni mubah, ni wajib, ni makruh. Hizi ndizo vifaa vya kutolea hukumu, ndizo hizi zikaitwa ahkamu taklifia. Katika sharia zikapangwa ahkamu taklifia alkhamsa, kuna na ahkamu alwadhiya athalatha, zikazidishwa na tatu, zikazidishwa na mbili, zikawa ni tano, ikawa tano huku tano huku. Ahkamu taklifia alkhamsa, hukmu zilizokalifishwa kukalifishwa walokalifishwa tano ni alwajibu, as-sunnatu, almubahu, almakruh, alharam. Alis kadhalik, hizi zinaitwa ahkamu taklifia. Kwa hivyo sasa ukisema kitu ni haramu, umetoa hukumu hiyo, ni hukumu. Ni halali, umetoa hukumu. Ni makruhu, ni hukumu hiyo. Ni sunna, ni hukumu hiyo. Tumeelewana? Sasa hukumu ya ndoa Hapa sema ni sharia katika Qur'ani na ni sharia katika Sunna na ni sharia katika ijma'i, ni kwa kuwa zimepitishwa kinusus, lakini hukumu yake hasa iliyozungumzwa ni ipi? Kisha kuna na ahkamul wad'iyya. Ahkamul wad'iyya, jamaa wakasema ni yale matatu yanayotoka jambo kupata kitu kinachoitwa ashartu, na jambo kupata kitu kinachoitwa asababu, na jambo kupata kitu kinachoitwa almani'u. Kisha wanavyosema wa minha as-sihhatu wal fasad, na miongoni mwa matatu haya pana kitu kuswihi na pana kitu kuharibika. Pia hizo huitwa ni hukumu katika sharia. Nkana mfano, ukatawadha zisitawadhike na ukamuona hu mtu wewe kulingamana na ujuzi wako ulivyosoma kutawadha nkutawadha kadhaa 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 kadhaa, kukipungua kutawadha kwake, wewe utasemaje? Hebu toa hukumu ya sharia kuhusu udhu ambao haukukamilika, hukumu yake utasemaje? Udhu wake haukusihi, ndivyo sivyo? Ndio hii asiha. Haya, kuna alfasad. Alfasadi ni hivyo, ni kwa kuwa swala umeswali, utulivu kwenye rukuni zote hazikupatikana, hiyo haiitwi swala, kwa sababu swala nsallu kama raitumuni usalli, isiyokuwa swala ni irji fasalli fa innaka lam tusalli. Sasa ukimwona mtu pungufu pungufu, mbona Mtume ule alipoona hadithu musii salatihi, alipoingia alipotoa salamu, Mtume kamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, hakika wewe hujaswali. Kwa kuwa ile swala yake ilikuwa hukumu yake si sahihi, kwa hivyo itakuwa hukumu yake ni batili ama hukumu yake ni fasi. Tumeelewana hapo? Sasa tunataka kujua ndoa hukumu yake kisheria ni nini? Kwanza watuambia annikahu mashru'un bilkitabi wassunnati walijma', nikaha imewekewa sharia kwenye Qur'ani na kwenye hadithi na ijma'i ya wanavyoni. Hivi vitatu kisheria vinaitwa maswadiru tashri'. Alkitabu wasunnatu walijma' inaitwaje? Maswadiru tashri'. Maswadiru tashri' ni nini? Misingi ya kuwekea sharia. Sasa Qur'ani ni msingi wa kuwekea sharia. Mungu asema sharaa lakum minad-dini ma wasa bihi kadha kadha mpaka mwisho. Amewawekea nyinyi sharia katika dini kupitia kwa msingi ya Qur'an. As-sunna ni msingi katika sharia. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, ishakuwa ni msingi wa kuwekea sharia. Ijma'i ni mkusanyiko wa wanavyoni kwenda kupitisha jambo ambalo linaudhia, wakalipitisha kwa jitihada zao, kisha wote wakaungana kwenye hilo jambo. Hii ni ijmai, mkusanyiko wa wanavyoni kwenye jambo fulani, kufaa ama kutokufaa. Hili pia ni msingi ya kuthibitisha sharia. Mwenyezi Mungu katika kulithibitisha la ijmai, wanavyoni wakaitumia aya hii. Mungu asema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu lhuda wayattabi' ghaira sabili lmuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Waman yushaqiqi rasul, yoyote mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu lhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili lmuminin, akafuata barabara isiyokuwa ya waumini. Wanavyoni wasema hii barabara isiyokuwa ya waumini ni ijmai, ni watu kukusanyika kwenye jambo, yeye akaandama mfumo wake. Mungu ajua asema nini? Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alipoelekea, wa nuslihi jahannama, kisha tumtie katika moto wa jahannam, wasaat masira, na ni marejeo mabaya mtu kuregea katika moto wa jahannam. Hapa itakuwa amehalifu ijmai. Kwa hivyo alkitabu, as-sunnatu, alijma ni masadiru tashri'. Kwenye kiasi pana khilafu baina alulama, Kuna wanaosema kwamba kwa kiasi hatuitumii kuwa ni masdar, na wengine wasema kiasi tutaitumia kuwa ni masdar. Warajih min aqwali ahli alilm anna alqiyasa min dhimni almasadir alarbaa. Kwa hivyo tutatumia katika kuthibitisha hukumu za sharia katika dini yetu kupitia kwenye vyombo vine: Qurani, hadithi, ijma'i, kiasi. Kisha sunna, ijma'i na kiasi, zote hizi zarudi kwenye msingi wa kwanza. Kwa hivyo tutasema kisheria, alkitabu huwa almasdaru lasli, Qurani itakuwa ndio msingi wa asili wa kujengea hukumu za sharia. Kwa nini? Kwa kuwa masdaru thani ambao ni sunna yarudi kwenye Qurani, fa in tanaza'tum fihi farudu ila Allahi war rasul. Ijma'i masdari ya tatu hurudi kwenye Qur'an, wa man yushaqiqi rasul, pahala pa dalili, wa yattabi ghaira sabili lmuminin. Na kiasi masdari hii pia inarudi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi anzala alayka alkitaba wal mizan, amwambia Mtume, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekushushia wewe Qur'ani, kakushushia na mizani. Wanavyoni wakasema wal mizanu ma yuzanu bihi lumur, mizani ni inaopimiwa mambo, wayuqayasu alai, na kufanyiwa makisio. Sasa na viasi viko chungu mzima, tukua kiasi kimoja. Awalam yara linsan anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Hapa ukidondoa vizuri hii aya katika mwisho mwisho wa suratu Yasin, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kusawazisha wepesi wa kulirudisha asili la umbile kwenye umbile lake la kwanza. Wacha hiyo, wa ayatu lahumul ardhul maitatu ahyainaha. Wanavyoni wasema hapa kulichukuliwa kiasi kwa kuhuishwa ardhi kwa mimea kutimbuka kutoka kwa kujuzu la maiti kutoka kwenye makaburi. Wanavyoni wakasema hiko kiasi chatumika. Kwa hivyo twathibitisha hukumu zetu za sharia kupitia kwa vyombo hivi vinavyoitwa maswadiru tashrii, misingi ya kuwekea sharia. Ndipo pale ukiambiwa lete aya kwenye jambo fulani, wengine huudhika, sema hawa wamekuwa ati kila kitu aya, ati kila kitu wataka aya, kila kitu manake ati kama kwamba kwa hawataki maneno ya wanavyoni. Mumeona kwamba kwa watu ni mabatili kivipi? Ona tulivyoshika hii mihadhara sisi ya kuzungumza kuhusu ahkamu talaq, na leo tuko katika masala ya nikah. Tuna tafsiri aya, tuna tafsiri hadithi, tunasherehesha zaidi kwa aqwalul ulama. Wapi watu wanakataa maneno ya wanavyoni? Ni wabaranganya sana watu wa khurafati, wapenda sana kueneza kasumba kasumba mbovu ili watu waeleweke makosa. Ona, hawataki wanazuoni, hawataki ya mashekhe, ati wao kila kitu wataka Qur'ani, kila kitu wataka hadithi. Shekhe, si hivyo, huelewi mambo yalivyo. Sisi tunasema ya ayyuhalladhina amanu, al-adabu al-awwal min awwali suratin suratul Hujurat, enyi mulioamini, la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli, musichangulize neno la yoyote mbele ya neno la Mungu na mtume. Waambie watu saa hapa ni kwa kuwa lazima la kwanza liwe la nani? La Mungu, la pili liwe ni la mtume. Ukikosa hapo, hata mtume kamwambia Muadh alipompeleka Yaman, bima tahkumu ya Muadh? Muadh akasema ahkumu bikitabillah, fa in lam tajid shay'an fi kitabillah. Faqala Muadh ahkumu bisunnati rasulillah, fa in lam tajid fi sunnati rasulillah qala ajtahidu ra'yi. Umeona amekuwa ni wangapi? Amekuwa ni watatu. Hawa makhurafi watakapigwa makofi. Amekuwa ni watatu baada ya kutangulizwa Mungu na mtume. Sio kusema tu hawataki maneno wanazuoni, umeona, hawataki maneno ya mashekhe, achi kila kichwa ataka aya tu, ataka hadithi. Nani kakwambia hivi? Haya mambo tukiyazungumza sisi huyagawanya kwa vitabu, kila kitu tukakipeleka pahala pake ili kusitokee mushkili. Kana hapa mimi binafsi, wallahu shahid, mtu akijipa mushkili nchuki zake za kibinafsi.
Lakini nimejitahidi tosha, kila kitu kukiweka pahala pake. Tanguliza Qur'ani, tanguliza hadithi, kisha ndio nini? Kisha hata Mtume SAW sallam hilo kalikubali, ndugu zanguni. Wakati Muadh aliposema nsipopata kwenye Qur'ani tashika hadithi, nsipopata kwenye hadithi ajtahidu rai, Mtume kakigonga kifua cha Muadh akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu alomuafikia mjumbe wa mjumbe wa Mungu kwa linalomridhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Na huku angonga kifua kama kwamba limeniridhi, umesimama msimamo ambao ni wasawa. Ni kweli, ukenda kwenye hukumu kwanza kitafute kitabu Qur'ani, ukikosa suna ya Mtume, hapo ukikosa jitahidi, na kwenye kujitahidi kuna kupata na kukosa, na hakukosa thawabu. Ukipata umepata thawabu za kujitahidi na kupata yale masala, na ukikosa wapata thawabu za kujitahidi, hupatilizi kwa kukosa. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ndivyo mpango ulivyo. Si masala kwamba kwa watu hataki wanazuoni, hawataki nini, hawataki nini. Hayo ni yenu ya chuki ambazo haziwatoki hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wataka kuleta chuki katika masala ya kidini na mambo yako wazi. Kwa hivyo ndoa imewekewa sharia katika Qur'ani na Sunna na ijma. Katika Qur'ani Mungu kasema hivi, fankihu ma twaba lakum minan nisa, oeni vile namna ambavyo itakuwa ni uzuri kwenu nyinyi kutokamana na wanawake. Mathna, muwaoe wanawake wawili, wa thulatha, na watatu, wa rubaa, na wanne. Kwa maana oa mwanamke mmoja ama kuwa na wanawake wawili, mathna hiyo, ama kuwa na wanawake watatu. Umeoa una bibi watatu ama umeoa una bibi wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkichelea kutokufanya uadilifu, kwamba kivana wa pili sifanyi uadilifu, sharia inakwambia fawahida, baki na nani? Baki na mmoja. Sasa hapa katika hii aya pana fankihu. Hii ni dalili katika Qur'ani kwa kuwa la kuoa ni sharia, kwa kuwa Mungu asema fankihu ma taba lakum, oeni. Kwa hivyo kuoa sharia, isipokuwa tu tukapangiwa sharia mmoja ama wawili ama watatu ama wanne. Siku plasi hapa Sheikh, si moja plus mbili plus tatu plus nne ikawa jawabu tisa kama mashia wazuka. Tumefahamiana sana huku nkutaka upotofu. Achi Qur'ani iko asisi kuoa tisa, kwa sababu hapa amesema mathna wawili, wa thulatha watatu, ukiongeza mangapi hapo? Watano. Wa rubaa ukiongeza na 4 hiyo itakuwa ngapi? Kwa hivyo Qur'ani yatuambia kwamba kuwa tuoe wanawake tisa. Nyinyi mwataka kufanana na Wakristo katika kufanya yani ile upinduzi wa nususi za sharia, kwa sababu Qur'ani tulipata wa kututafsiria. Alotutafsiria Qur'ani hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katujumlishia sisi, hatukujumlishiwa sisi. Lakini sasa wewe ukipewa udhahiri wa haya na mshia una desturi ya ufasaha katika kunena, utasema kwamba kwa hii ndiyo dini, utasema hapa ndicho kilele, na kwa kuwa na kwa wanawake ndipo chufiepo, basi hapo tisa shekhe utageuza kama unavyogeuza kanzu za Juma, basi hapo wewe utalichilia nguo. Lakini tafsiri feki hiyo, tafsiri mbovu ya kutaka kupitia kwenye milango yao ya uzinifu, hawakutosheka kwa mutaa, ndoa mbovu, watakana kufanya watu wawe na wake wangapi? Tisa. Tisa ama 13. Hii ni katika mambo ambayo ni yanahususia, amehusishwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala si hilo tu, kuna na mengine ambao ni mambo ambayo yanamhusu Mtume. Alwisalu fi sawmi, ndako kufunga usiku ntana, usiku ntana, usiku mtana, huruhusiki wewe. Hii ni khas kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la kuwa wanawake 13 kwenye riwaya nyingine ama 9. Haki hii ilikuwa ya muhusu yeye, na ilikuwa ni tashri'ul ilahi, ni sharia ya Mungu kumwekea Mtume, lakini kwamba ni yako tu. Nyinyi mkiweza mubaki na wangapi? Wanne.
Au watatu ama wawili. Tena sharti lililosukwa hapo ni aladlu, uadilifu upatikane. Uadilifu ukikosekana ni haramu kuoa mke wa pili, wewe ni haramu. Tena sema haramu. Kwa nini? Kwa sababu haki zitakosekana. Na Mtume swalla sallam asema alokuwa na bibi wawili akapindukia kwenye bibi mmoja, siku ya Kiyama atafufuliwa na ubavu wake mmoja umefanyeje? Umebend. Kwa nini? Isharatan wa ramza, kwamba kwa huwa alikuwa si muadilifu kwa bibi zao. Kwa hivyo kuoa ni sharia kupitia kwa Qur'ani. Ama katika sunna ni sharia. Katika sunna Mtume swalla sallam asema katika ahadith, hata si hadithi, hadithi nyingi, minha, miongoni mwa hadithi ni hadithi maarufu ikhwatal iman, ni hadithu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallama, asema kuwa khutubu mabarobaro, ya maashara shabab, enyi kongamano la mabarobaro. Hadithi hii husomwa sana katika ndoa. Man istataa minkumul baata, na albaata aljimau au maunu nikah. Baa iliyotajwa kwenye hadithi ni tendo la ndoa. Kwa hivyo itakuwa maana hadithi, mwenye kuweza katika nyinyi hilo tendo. Nikaha ishafungwa ni msikitini na chumbani, si masala ya kufunga nikaha, masala ya kufunga vifungo vingine. Sasa kama ulivyoweza kumpa mkono mwenye kukufundisha kukufungisha ndoa, ujue ya kwamba uweze na kufanya mengine uliohalalishiwa. Sasa hapa albaa ikatafsiriwa kwa maana aljimaa, tendo la ndoa, ama ikatafsiriwa maunu, yani maunu nikah. Maunu nikah ni kuanzia mahari, uwe una uwezo nao, ni kuanzia nafaka una uwezo nao, ni kuanzia asukna una uwezo nao, mataa asasul bait, vyombo vya nyumbani na mambo yote mpaka matibabu nini, kila kitu uwe hapo uko sawa kama mwanamume. Ndipo Mtume akasema man istataa minkumul baa, si kuoa huwezi kumlisha mwanamke, utamuua na njaa. Wala usiseme kwamba kwa ni kuoa tu iwe fikra iko kwenye tendo tu, sivyo? Kwa sababu hiyo pia ni haki. Sasa shati ujipime kote kote, shekhe, ili usiende kutesa, usiende ukaumiza, usiende ukamfanya mwanamke awe na matamanio ya kutamani marafiki zake na wenzake. Katafsiriwa baa hivyo. Sasa ikiwa unao uwezo wote huo, Mtume katoa amri faliyatazawaj, mwanamume afanyeje? Aoe. Mtume kusema faliyatazawaj ni dalili ya kwamba kuwa kuoa ni sharia. Fa innahu, hakika hilo la kuoa, aghadhu lilbasar, ni hifdhi ya macho, wa ahsanu lilfarji, na ni hifdhi ya tupu. Waman lam yastati, asoweza kuoa, fa alayhi bisawmi, ajilazimishe na hili la kufunga, fa innahu lahu wija, hilo la kufunga itakuwa ndio kinga na ndio hifdhi yake. Sasa hapa Mtume kashiria kuoa. Usipoweza kuoa, kufunga kwa njia ya kujihifadhi ndiko kuhifadhika kwako. Khalas, hiyo ndiyo barabara. Sasa zitakazochopoka kwa upande mwingine, kana masala yale huja katika fikhi ya Kiislamu, masala ya masturbation hizi, masala kutumia mbinu yoyote ya wewe kutoa manii yako bila kupitia kwa tendo la ndoa kwenye wawili walovuliwa kwenye aya tukufu katika Qur'ani, katika Suratul Mu'minun, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Wawili tu ndio walopata istithna katika nas, na nasi iko dhahiri hiyo. Kwa hivyo tupu haihifadhiki wala haihifadhiwi kwa mke. Waificha vipi tupu yako kwa mke wako? Haifichiki, kwa sababu imehalalishwa kwake. Au ma malakat aymanuhum, wanavyona wakasema basi istithna ikome hapo hapo, japokuwa kuna masala ya watu kusema je, barobaro hivi wazini hivi wazini, basi asizini akajipuli huko, Akajitoa manii kwa ile adatu sirria au masturbation, basi sitakuwa hii kidogo ni akhafu dhararin, ingalingana kimaana kwenye dhara la zina kuwa ni kubwa, la masturbation kuwa ni dogo, lakini Mungu asema illa ala azwajihim au ma malakat aymanum. Sisi ni kuufunga huo mlango hapo, kwa sababu kusitoke pumzi juu ya kuwa ijtihadi ya Abdullahi ibn Abbas ilisimama hapo, lakini ijtihadi ya Abdullahi ibn Abbas kwenye kujitahidi kisheria kuna kupacha, kuna na kukosa. Hata punda iko ijtihadi ya wachukula, na punda aliharamishwa na Mtume sallam ama Khaibar, tena kuharamishwa nyama ya punda pamoja na mut'atun nisa. Hii mutahi waloishikano mashi ikaharamishwa amu Khaibar, ikabaki kwamba kwa ni haramu. Tumefahamiana sana. Kwa hivyo istithnai isimame hapo hapo, na hifdhi ya tupu iwe itahifadhika kwa hivyo ambavyo Mungu kavitaja na akazivua kwenye nasi ambayo iko dhahiri. Hii nas ni dalili ya kwamba la kuoa ni sharia. Ama ijma'i ya wanavyoni, faqad ajma'a almuslimuna ala mashru'iyatihi, wamejikusanya Waislamu juu ya sharia yake. Kwa hili la kuoa jama ni jambo la sharia na ni katika sunnatul anbiya kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye aya tuliyoitafsiri, walaqad arsalna rusula min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Hii ni dalili ya kwamba kuoa ni sharia, kwa sababu tumepeleka mitume kabla yako wewe, na tukawajalia wao kuwa na wake na kuwajalia wao kuwa na familia. Sasa hukmuhu fil asli, twajua ni mashru'un bilkitabi wa sunnati wa bil ijma'. Sasa hukmu ya ndoa kiasili, hasa ndoa hukmu yake ni nini? Wanavyoni watuambia hii ni sunnatun muakkada, ni suna iliyotiliwa nguvu sana sana, na suna iliyotiliwa nguvu sana, nguvu zake pawa zake hukurubiana na faradhi. Ndipo wengine wakasema wajibu hasa zisimamapo dhurufu. Pana dhurufu simama kuoa kwako ikawa wajibu, na pana dhurufu ambao kuoa kwako huwa sunna, na kuna dhurufu kuoa kwako ni makruh, na kuna dhurufu kuoa kwako ni mubah. Watani wafafanulie moja moja, lakini kwanza shika la kuoa ni jambo ambalo ni mashruu na hukumu yake kiasili ni suna iliyokokotezwa sana, na walojaribu kutaka kulikwepa tendo la ndoa, Mtume kawarudisha kwenye sharia, wakawamba mnavyofanya si sheria. Nkama watatu walioenda kwa Mtume, mmoja kumwambia taka kusimama visimamo vya usiku siku zote, mwingine akamwambia mimi nitaka kufunga siku zote, mwingine akamwambia mimi sioi, kawarekebisha. Mimi ni Mtume, siku nikilala, siku naamka nikaswali swala za usiku. Mimi ni Mtume, siku nikifunga, siku napumzika. Mimi ni Mtume, naoa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Umeona hapa ilikuwa jamaa ataka kulikwepa hili suala ili eti amakinike kiibada, lakini Mtume swalla sallam asema hapo sio umakinifu, umakinifu uko kwenye kuoa, kwa sababu huo umakinifu Qur'ani ikataja, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika dalili zake za kuthibitisha uwezo wake ni kuwaumbia nyinyi kutokamana na nafsi zenu wanawake ambao mutapata utulivu kwao. Kwa hivyo utulivu na umakinifu liko kwenye kuoa, haliko kwenye mtu kuata kuoa. Haya, maswahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale ambapo walikuwa ni watu ahad, wako ahdun jadid, mkaribu wameshika Uislamu juzi na jana. Na ambapo ndugu zanguni katika imani, masala ya uzinifu ulikuwa umechacha sana katika ujahilia. Hili la zinaa lilikuwa liko sana, mpaka mgeni ama mfanyibiashara ilikuwa akiingia kwenye mji kutaka kwenda kustarehe na wanawake, nkuiona nyumba tu imetundikwa bendera, leso zile leso hizi za pepea pepea, jamaa wasema kwamba kwa hapa ndipo ukienda utapata wanawake wamekaa chonjo. Uzinifu ulikuwa umechacha sana. Sasa walipoingia katika fajrun jadid, Wameingia katika Uislamu. Angalia Mtume swalla sallam namna alivyokwenda na maswahaba zake. Dr. Yusuf Al-Qaradawi katika kitabu chake Al-Halalu wal-Haramu fil Islam asema fatara hii, fatara ya hawa ambao nitawaelezea, yafaa sisi kuita fatrata intiqalin min aljahiliyati ila alislam. Fatrata intiqalin min aljahiliyati ila alislam tunaita kipindi cha watu kugura kutoka kwenye ujahilia kuja katika nini? Uislamu. Sasa mtu ametoka kwenye ujahilia juzi, ameingia leo kwenye Uislamu, bado zile harufu za uzinifu na lile kuzoea kwake zinaa bado ni nguo yake, nshati abembelezwe sana. Ndipo Mtume swalla sallama kwa hikma yake akasema, basi nyinyi kwa kuwa watu wa mabiashara na mambo, nyinyi Uislamu mulishika juzi na jana, mwendapo popote na biashara yenu au mkishukia pahala popote, fanyeni muta, elewaneni na mwanamke, mumpe chochote, kama ni itambala kanzu, itambala leso, basi kisha utakaa naye, ukiondoka utaondoka, utaachana naye, mambo kuisha. Kuliruhusiwa kweli, sisi hatupingi, aliruhusu. Tatizo letu sisi na hawa kinagolo iko kwenye ruhusa iliendelea ama kisha ilikoma? Ruhusa ilikoma kwa sababu hilo hilo kaliharamisha Mtume ama Khaibar, mut'atun nisa pamoja na alhumurul ahliya, hawa nani punda hawa kaliharamisha. Sisi tunasimama kwenye simamo, lakini kalijuzisha kwa sababu alichelea. Afadhali tutoe nafasi hii, kwa sababu tukiwaacha wako kwenye Uislamu mila mizuri na bado wanaendelea na nini? Wanaendelea na uzinifu. Sawa sawa hapo. Sasa wakaruhusiwa kihivyo, baada dhalika wakaharamishiwa. Haya, kitu chingine, kuna waloenda kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, waturuhusu tujihasi. Angalia, na wapa picha ya kwamba kila alojaribu kutaka kutoa barabara akulikimbia linaloitwa la ndoa, aliregeshwa kwenye barabara. Hilo la muta ni kustarehe na mwanamke, ni kumuoa mwanamke kwa muda, na Mtume kaliruhusu. Dalili hiyo ya kwamba usibaki peke yako ukawa uko katika zile kasumba za uzinifu. Afadhali elewana, ukiondoka hayo wachane naye. Haya, walioenda kumwambia Mtume, waturuhusu tujihasi, kwa maana waturuhusu tuvunje maume yetu. Kujihasi ni wendo ufanyie operation kwenye koko zako mbili, utolewe moja ama zitolewe zote, nkuhasiwa huko. Sasa ukisha kutolewa, hizo ni moja katika vifaa muhimu katika engine sheikh. Kikipungua kimepungua injini yako, hata ukiikanyaga kinamna gani lazima itaonyesha upungufu. Tumeelewana sana? Ndipo ukaona mwili wa mwanadamu vifaa vyake vyote nkushaliki shaliki havina spare, zile zile zako sheikh, zile zile. Sasa ikitokea tokea kwa ujuzi aliotoa Mungu kuwapa wanadamu, umeshalikiwa shalikiwa na Mungu akatia taufiki, lakini sio kwamba kuachi hii spare yake ni hii, ukiikosa takwenda pahala fulani tanini, hakuna hayo. Na umeumbiwa vitu sawa sawa kabisa. Upungufu ukipatikana, upungufu kwa mwanamume umepatikana. Kuihasi ni kuvunja maume, kwa hivyo ni kuketi tu uvimbe uwe kama ndovu, lakini huwezi kufanya jambo lolote. Walipoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, kaambia hakuna mambo ya ihsa. Kuwakataza ndilo likawekwa hili. Hifdhi haiko kwenye mtu kuvunda uume wake. Akaambia taka kujihifadhi ni hilo la kufunga. Hapa ni dalili ya kwamba hakuna mbinu zilizotumika ili mtu ajiweke kando na linaloitwa ndoa, isipokuwa alirudishwa katika laini ya sawa sawa. Kwa hivyo hukumu yake ya kiasili ni suna iliyotiliwa mkazo sana, lima dhakarna min aladillati allati ta'muru binnikah, kwa tuliotaja katika dalili ambazo zaamrisha watu kuoa. Walakin laysa dhalika biwajibin, asema si wajibu. Lianna alaya inasema fankihu ma twaba lakum, wakasema hapo imetoka si wajibu, lakini suna iliyotiliwa mkazo sana.
Asema uliqatil amru bil istitaa, hii amri imetundikwa kwa uwezo, kwa kuambiwa man istataa minkum au fankihu ma twaba lakum, walwajibu la yaqifu anil istitaba, jambo la wajibu halisimami kwa mtu kuambiwa fanya upendavyo. Jambo la wajibu kwa kuambiwa fanya tu, hakuna upende ukatae, ni ufanye, hakuna khiari, ndilo la wajibu. Lakini kuambiwa ma twaba lakum, dalili ya kwamba kwa nini ni sunna. Lakini tu hujitokeza gani mpaka likawa la wajibu, ama likajitokeza gani lingine likawa ni sunna na mengineyo katika ahkami ambazo tumezitaja. Ama hadithi ya Mtume ile ya maashara shabab, asema fa innahu muqayyadun bil istitaati ala albaati, hadithi imefungwa, imefanyiwa qaid. Angalia, hivi ni vifungu vya kiusomi katika sharia ya usuli alfiqh. Kuna kitu kinaitwa muqayyad. Muqayyad ni hukumu kufungwa kwa jambo, na kuna kitu kinaitwa mutlaq, na zote hizi hutumika ndugu zanguni, ndio ikawa kuna umuhimu wa kusomwa. Nkana kusema tahriru raqaba na tahriru raqabati mu'mina. Ukisema tahriru raqabati mu'mina, kumwacha mtumwa mu'min huru, ule mtumwa imefungwa sifa yake na imani, mu'mina. Na kuna tahriru raqaba, na zote zimesimama kwenye ahkamu ndugu zanguni. Ahkam, hukmu ya kumwacha mtumwa huru, mtumwa tu ala itlaqihi, ni wakati mtu anapomwambia mke wake, mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu. Hapo hapo kisha akarudi maneno yake, ataka kumuingilia tena ule mke. Sharia inasema kabla ya kumuingilia, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, umwate mtumwa tu huru kabla hujamuingilia. Huu mtumwa hakuwa na sifa zozote, lakini hebu nenda katika alomuingilia mkewe mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, waambiwa kafara yake fatahriru raqabatin mu'mina. Sasa angalau raqaba hapa amefanywa qaid, amefungwa kwa sifa za uumini. Masala makubwa ya kina ya undani, lakini tu inshallah tutafahamu ni kwa wanavyoni wasema ikipatikana nasi ambao ni mutlak, kama huu mtumwa hakusifiwa na sifa za imani, na nasi nyingine ni muqayyad, amefungwa mtumwa kwa sifa za imani, na hukumu ikawa ni moja, hukumu ni kuwatwa huru. Ile mutlak itafungwa na muqayyad na matumizi itakuwa ni ile ambao ina sifa fulani. Kwa hivyo itakuwa mwenye kufanya dhihari ya kumwambia mkewe mimi kulala na wewe kama kulala na mamangu, itakuwa mtumwa atakiwao ni huyo huyo mu'mina, ile kwa kuwa hukumu yote ni moja. Ama ikiwa hukumu ni mbalimbali, ile mutlak itatumiwa kivyake na hii yenye sifa itatumiwa kivyake. Nkama kwenye kutawadha pana hukumu yake, na nkama mwizi kukatwa mkono ni hukumu yake. Kwenye kutawadha esemaje? Faghsilu wujuhakum wa aidiakum, alaysa kadhalik, osheni nyuso zenu na mikono. Ni mkono, hukumu imekuja kuoshwa. Tukenda upande mwingine kuiba, asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ote ni mikono, huku nkuoshwa, huku nkufanyeje, huku nkukatwa. Sasa ile ambao haina was itabaki vile vile, na yenye was itabaki vile vile. Itakuwa kukatwa mkono mpale paliposhiriwa ni wapi, na kuoshwa mpale paliposhiriwa. Hizi ni ahkami ziko katika vitabu vya sharia ambavyo mabarobaro huwa watakawabidike sana, kwa sababu tunataka kuleta mabadiliko katika mujtama, na mabadiliko hayaji bila ya kusomwa. Sasa hapa sema hii hadithi imefungwa kwa sifa za istitaa. Man istataa minkumul baa, mupo jamani? Mwenye kuweza yeye kumwingilia mwanamke ama mwenye kuweza kumiliki masurufu kamili ya mwanamke, basi aoe. Kwenye mafhumu mukhalafa ni kwa kuwa ukiweza fanya, ina maana usipoweza huna haki ya kufanyaje? Akufanya, kwa sababu kufanya bila ya uwezo Ndipo kule haki kukosekana. Ni lazima haki zitakosekana kwa sababu sharti ya istitwaa ilitoweka, lakini sharti ya istitwaa ikiweko, basi kila mtu atakuwa na haki yake. Ghaira annahu kunu mai ikhwata liman, mpaka tumalize hiki kifungu inshallah. Isipokuwa kad ta'taridhuhu ahkamun, huenda zikajitokeza hukumu nyingine kwenye hukumu hizi zitakazojitokeza, fayakunu la nikaha likawa imma wajiban, ima ni wajibu, au mubahan, ama ni mubah, ama makruhan, ama iwe ni makruh. Sasa hapa ndipo vifungu vya kufungia kikao chetu. Ni yapi yatakayojitokeza la ndoa liwe ni wajibu, kwa maana wewe wawajibika kuoa. Na kitu cha wajibu shekhe kina pumzi. Ukiambiwa jambo ni wajibu, ni kufanyeje? Ni kufanya tu moja kwa moja, ndivyo sivyo? Sasa ni jambo gani yenye kujitokeza la kuoa kwako kuwe ni wajibu ama wawajibika? Asema fayakunu wajiba, kuoa huja ikawa ni wajibu, na wajibu kwa maana lazima, na lazima nkupata thawabu kutenda na upate dhambi kuacha, ndilo jambo la wajibu. Sasa la nikaha huwa ni wajibu idha khashiya laanata, mwanamume akichelea uzinifu, yani azina, akichelea kwamba kuwa asipooa atazini, bitarkihi, kwa kuata kwake kule kuoa, liannahu idha lam yatazawaj wakaa fi zina, kwa sababu asipooa ataingia kwenye zina. Ama kama haingii kwenye zina, sikiliza vitabu nasema, au istamala wasaila ukhra muharrama, ama asipooa atatumia barabara nyingine zilizoharamishwa kisheria, hapo itakuwa hakuna namna. Watilka umurun, na hizo barabara atakazozitumia zisizokuwa za sharia ni mambo yajibu ijtinabuha, inapasa ajiepushe nao, wala yumkinu ijtinabuha, na haitowezekana kujiepusha na hayo illa bizawaj, isipokuwa kwa kufanyeje? Kwa kuoa. Sasa hapa asipooa atazini, ama kama hazini atatumia barabara nyingine ambazo ni mbovu muharama, kana moja liwat, utatumia liwat moja, utafanya masturbation mbili, utakwenda kuingilia wanyama, utakwenda kudhulumu dhulumu, kwa sababu yote hautondeka katika dunia hii. Kwa hivyo itakuwa umeitumia tupu yako kwa barabara nyingine muharama zilizoharamishwa tu kwa kuwa wewe hujaoa. Sasa ikifikia hadi hiyo, jamani, huzini tazini, mimi tazini, hupewi fatwa ya kwamba fanya masturbation basi kidogo, ngava angalau punguze punguze, punguza punguza. Hakuna mambo ya kupunguza, akipunguza atapungua, na hakitakiwi huku kupungue, huku kutakikana kuzidi, kwa sababu ukipunguza kutapungua na mbele ya safari ukioa. Na wanavyoni wameenda kwenye msimamo, alodumu kwenye tendo la masturbation, hata hicho kitendo cha kupambana na mkewe kisha huwa sicho kile kitakiwacho. Hilo ni la kwanza. La pili, humfanya awe na udhaifu wa macho yake huwa dhaifu, kuona kwake huwa si hodari wa kuona. Mambo ya kuikazakaza tu kitu hatua tano tu kwambia hizi ngapi, uko hivi tu, mbona uko hivyo? Au uko katika hiyo list ya kamati ya masturbation. Tumefahamiana sana. Wanavyoni wanasema hudhu mato wadhaifu. Baada dhalika inakuinamisha mapema, kuinamisha mapema kwa badala ulikuwa ukitembea kwa sawasawa, mara utakotembea waanza kuinama. Na angalia, hatutaki kwenda mno mkasema tumezidi kwenye kunena. Angalia wanavyuoni namna walivyopima, mara huo umenama kwa kuwa wewe hukiinamia kila alaysa kadhalik. Na kisha simania kutoka kwa khiari. Tuko katika darasa za kidini, tumeelewana? Simania kutoka kwa khiari, mania kutoka kwa khiari, wewe mwenyewe husikia ladha, na baada ya kutoka husikii ulemevu.
Na vitabu vinasema alofanya masturbation baada ya manii kutoka. Kwanza kuna kitabu kinaitwa Hayatuna Aljinsia, ndicho kilichotueleza sisi maneno hayo, ikaweka mambo wazi Hayatuna Aljinsia. Tumefahamiana kwamba lazima utainama wewe, kisha utakuwa na humuli za hali ya juu. Humul, kuvundika vundika baada ya hilo tendo, ambapo wewe ukimalizana na mkeo, haki ya Mungu vundiki vundiki ni kule tu ukashusha zile pumuzi za sakaratul mauti kidogo. Umefahamiana? Baada dhalika unakuja katika kama kawaida, na Mtume kuambia wataka tena kuregea mara pili. Msifahamu makosa, msisichi kunena hao kwa sababu unaenda vitabu, msione kwa kuwa pengine tumezidisha. Alaysa kadhalik? Mtume kakwambia wataka tena kurudi mara pili, nenda zako choni, hata kama huogi, angalau fanyeje? Utawala. Ukitawala sasa, waanza kuzichangamsha tena viungo tena, urudi tena kwenye second round. Tumeelewana vizuri sana. Lakini Hayatuna Aljinsia inatuambia ukifanya masturbation shekhe, bas ukisha kuwatoa lemani kwa nguvu, si kwa khiari, bas khumul utakuwa kama ulotukuliwa kiuchawi usiku kwenda kubebeshwa mawe, ama ulotukuliwa kiuchawi usiku kwenda kulimishwa shamba nzima. Basi huielewi, hichambui, una mambo sampuli sampuli. Unani we baba leo mbona kona basi tu basi tu, vipi kweli? Kumbe tayari ashakwenda kushughulika. Sasa yote hayo hutokea kwa sababu gani? Ya kuachwa hili ambalo ni limekokotezwa sana. Sasa ukijiona wazini, hupewi pumzi za kupunguza, waambiwa funga. Na ukifunga kwa ajili ya Mungu, lengo ni kutaka kujihifadhi, bila shaka utahifadhika. Hapo kuchelea zina, kuoa kwako huwa ina hukumu gani ndugu? Itakuwa ni hukumu gani kuoa? Wajib, ni lazima uoe, ukiata kuoa utazini. Haya, wakad yakunu mubahan, kuoa kwaweza ikawa ni mubah, mubaha waruhusika. Wadhalika fi haqi man la shahwata lahu, kwa haki ya mtu asokuwa na shahwa. Jamani, hapo ataka mtu amuombe Mungu. Ndipo ukaona wewe mwanamume ujionapo uko sawa pia kwa mkeo, shukuru Mola wako, mshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, kwa sababu amekukamilishia jambo ambalo ni moja kati ya ukamilifu wa ndoa. Likipungua pana upungufu pia katika ndoa, na huenda pia usiwe na uso hata kwa mkeo, wala mkeo akawa hakuthamini kabisa, na hatimaye hatojali mke. Zikimfika hapa atakwenda kukueleza tu kwa kazi, bwana sintaki tena. Kwa nini? Ha, sintaki tu. Eleza, hatuwezi sisi kukuatisha tu moja kwa moja. Bwana, sipati haki zangu za kimwili kama kawaida, huwa ni aibu. Yani ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hilo. Na kuna jamaa mmoja nilihiji naye mwaka 2000. Huwa alikuwa una machacha machacha sana katika kusoma kwetu, sintaji jina lake. Aliko ni mtu wa yani chakaramwe chakaramwe. Sasa tumefanya tawafu pale, tukimaliza tumeenda katika makamu Ibrahim pale tukapiga rakatain. Sasa namuona yuwaomba yuwaomba. Sasa tulipomkurubia akafanya kutabasamu, akafanya kama kutabasamu, kamuona kwamba kwa huyu bwana ataka kuanda vituko vyake hapa hapa. Basi ukamwacha hivyo hivyo, akaomba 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 mpaka akamaliza. Kisha tukamvuta kando, ehe, mbona wewe ulikuwa ukiomba kisha ulipotuona sisi ukatabasamu? Akasema, wallahi ustadhi, sina haja ya kukuficha, hapa mpahala patukufu sana, na sisi tukirudi Kenya kupacha tena hapa, Mungu kujalia. Manake ilikuwa ni chikiti zile zinazoitwa rizqul ghafla zile. Sasa mimi nilikuwa kiomba na nilikuwa na kariri kitu kimoja tu, Mwenyezi Mungu nakuomba, na mimi nimeelekea nyumba yako tukufu hapa, usiuvunje uume wangu katika maisha yangu yote. Kaambia ustadh, Kaambia haki ya Mungu, kwani makosa? Taka kuanka, kaambia katika hija watu hawajadiliani, fala rafatha wala fusuka alaysa kadha, tusije tukaharibu, hata tutakwenda kujadiliana. Wallahi serious, kaambia usifanye mchezo, nimeumba hivyo hivyo, na nikija kwenye tawafu lidai tumwambia Mungu ya kaambia sawa. Haya, angalia huyu, mpaka fikra zikanjilia, hii ni Alkaaba, Mungu nifanye sawa kwa mke wangu. Si mchezo. Ina maana zikipungua pungua ni hatari. Na mwanamke endapo kusema kwamba kwa sintaki tena, afadhali aseme kwamba kwa huu hanipi chakula, lakini akwambia kwamba kwa sintaki tena nini? Ah, mwanamume gani uketizie tu unilisa, kwa nini ni ibita? Umefahamiana? Hula tu hula tu, hakuna na mengine, huwa nkuazirika na sallallahu salama. Sawa. Sasa watu wasokuwa na shahawa wako wanavyoni wamewaweka kama ule kalinina. Alinin wasema ala wazni sikin wa huwa alajizu ala alwatwi, ni mtu aloshindwa kumwingilia mwanamke, tena alishindwa limaradhin, kwa ugonjwa, kwa sababu huenda ukatokea ugonjwa mtu asiweze kumwingilia mkewe, au nahwihi, ama sababu nyingine zozote. Waruba mashtahahu, na huenda maskini akawa alitaka huingilia ule uona, lakini sasa ikawa injini zimefeli shekhe, ataka lakini hawezi, hana shahwa kabisa. Sasa huyu aambiwa kwamba kuwa kuoa kwake itakuwa ni mubaha. Al-innin asoweza kuingilia. Kuna na kabiri sin, kabiri sin ule mtu mzima sana, mtu mzima mkongwe kabisa, japokuwa hivi kwa siku hizi imekuwa nadira, alisi kadhalika hujasikia mazungumzo, manake mara nyingi hutokea tokea mabarazani na mambo sisi kwa sisi wanaume, lakini hujasikia tu kwamba kwa mtu shtakia pengine ni mtu mzima kwamba kwa nasikitika ya hunsikii. Watu wazima siku hizi wote mabarobaro, au vipi mzee? Ndio, wazee wote wamekuwa shababu, alisi kadhalik. Maana tamuona mzee enda 90, enda 90, lakini akwambia kwamba kwa ni ho uwezo tu mwanadamu, manake ni ho uwezo, pesa fanya nini? Lakini ina maana akizipata shekhe, mtu mzima wa miaka 90 pia aweza kwenda kugonga mwanamwale wa miaka 12, hata habari ana. Na sikusema kwamba kuwa ni haramu, si haramu. Wazee twende kazi bwana, ikiwa wewe iko pesa lala mbele na warembo, sawa, hakuna wasiwasi wote shekhe. Hii ni dini bwana, na dini ipelekwe kidini, si ile mambo akina ule na kina Wanjiru na kina nani, ikawa imekuwa maneno, ilikuwaje nchi nzima huu kumkubali huu, na ilikuwaje mwana huu kumuoa huu, ilikuwa huisumbua bure tu. Sisi hatujui mtu nzima ule aliona nini lililomvutia zaidi analolijua yeye mpaka kubali kuolewa, na ule kijibarobaro hatujui alipacha nini ambacho yeye mwenyewe ona kwamba kwa mimi simuoni mwingine isipokuwa mrembo huu, na ikawa kwake ni mrembo. Sisi ikawa piga simu tu kutoa maoni, ilikuwaje, ilikuwaje, haikuwaje, walijuana na pana kitu ambao kiliwatangamanisha. Tumeelewana sana. Kwa hivyo huenda kuoa ikawa ni mubah kwenye haki ya mtu hana shahwa. Wakad yakunu makruhan, tufunge mlango. Na huenda kuoa ikawa ni makruh. Kuoa kuwa makruhu kwa haki ya mtu ambaye uko katika darul harbi, katika nchi za kikafiri, na ikawa ikama yake ni mustamira, ni mtu ambaye anakaa huko sana au muda wake ni mrefu, kama ikawa pengine ni macheka, uko chini ya macheka, asema kuoa kwenye haki yake itakuwa ni makruhu kwa sababu kwa chelea kisije kizazi kitakachokuja kikaingia katika hatari ya maovu kulingamana na uovu ulioko huko, au akazaa watoto wakaandama mila ambao ni miovu ya kukhalifu fitra yao ya Uislamu kwa kutangamana kwao na wasiokuwa Waislamu. Waambiwa mtu sampuli hii kuoa kwake itakuwa ni nini? Ni makruh. Kwa hivyo na yaduru mambo kwenye hayo, ili tendo hili lipatikane in amkana, na ukioa kwa ajili ya kutaka kujihifadhi, Mwenyezi Mungu atakusahilishia mambo yako biidhnillahi alkarim. Tusimame hapa kwa leo kwenye tokeo hili la ndoa. Akipenda Mwenyezi Mungu tutazungumza kesho hikma ya kuwekwa sharia ya ndoa, hikmatu mashru'iyati nikah, hikma ya kuwekwa sharia ya ndoa. Hili la kuoana Mungu katuwekea kwa hikma gani? Pana hikma gani? Pana faida gani? Tutayaeleza haya kwa ufafanuzi kesho idha ahyana almaula, na akipenda Mwenyezi Mungu darasa yetu itaenda mpaka Jumatatu.
Kesho Jumapili tutaendelea na Jumatatu akipenda Mungu, idha ahyana almaula, tutahitimisha kwa ajili ya kufanya maandalizi ya sikukuu insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Iko swali yote? Naam. Alaikum salam.
Tokea wakati fulani inakuwa wajibu kuoa. Kuna wakati fulani inawajibisha uwe ni wajibu uongeza wake wawili.
Naam, wakati fulani ambao wawajibika kuongeza wake wawili, wakati ambao wawajibika au ni sharia wewe kuongeza wa pili, ni wakati ukijipima istitaa uwe unayo, na kwamba hatadhulumika yoyote, hatadhulumika wa kwanza, hatadhulumika wa pili, wala hutameli kwa wa pili ukansahau wa kwanza. Utakwenda sawa sawa katika hukuki na kila mmoja aipate haki yake. Una haki ya kuoa ikiwa wajiona kwamba kwa uwezo huna, lakini ikiwa huwezi, huna haki ya kuoa, kwa sababu Mungu asema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Naam,
Kuongeza wa pili
kuongeza wa pili.
itakuwa ni sunna ama ni mubah?
Naam, umeruhusiwa ukisema ni mashru, ni mubaha kwako, lakini itakuwa bishart an ta'dila, bisharti an ta'dila.
Kuongeza sasa hukumu yake itakuwa ni sunna ama ni mubah?
Nini?
Hiyo kuongeza wa pili.
Ni katika sunna, ni sunna kabisa. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mwanamume akaoa na alijua kwamba yeye hali yake ya kiume ni dhaifu, lakini akawajua ni siri yake na mke wake, na akaoa na akatoa mahari kama kulingana na bibi harusi.
Naam.
Baada ya kuingia ndani akamua bi harusi nguo zote, akafanya mapenzi juu juu, lakini kwamba kuweza kusukuma pili asiwezekana. Ikachukua muda miezi mitatu minne mpaka mitano, ikawa hivyo hivyo mpaka mke akabidi aweze kutaka talaka.
Kuvumilia.
Sasa aweze kurudishwa mahari mtu kama huyo aweze kurudishiwa mahari, akitaka mahari yake.
Naam.
Sasa nipe mahari yangu, nataka kuacha, sasa nipe mahari yangu, naye aishamchezea mwanamke juu juu kila kitu.
Sisi tayari sapo huwa tayari isha, yani suala jawabu yake ishatoa mwangaza. Ye hajiwezi kikweli, lakini akawa huishaliki shaliki. Kwenye kuishaliki shaliki alimtoa nguo zote. Kwenye kuntoa nguo zote hata asimfanye lolote, kuntoa na kutazama tu, huna haki ya kurudisha mahari kwa sababu usiachungilia siri ya mwenzako. Tumefahamiana? Naam.
Alaikum.
Alaikum salam.
Ustadh, tumeshuhudia harusi zingine ambao za ndugu zetu pengine wamesafiri ng'ambo, vijana wetu wale.
Naam.
Ikatokea kwamba wanataka kuoa msichana ambaye yuko hapa Kenya.
Naam.
So vile huwa tunaona kunaendelea ni jamaa yake anatumwa kumuolea yule jamaa.
Naam.
Je, ni sahihi?
Bila shaka hiyo ni masala ya wakala, na huu ni mlango uko katika vitabu vya sharia, inafanywa kwa masharti yake. Unamwakilisha wewe ambao wataka kuoa, uko zako nje huko, umepingika pengine kuja kwa hii ndoa, inshallah unamwakilisha brother yako, na hapo hapo iwe kuna uhakikisho, manake lazima mambo yafanywe muhakama. Uhakikisho kama ni kadhi yule atakayefungisha ndoa, tajaribu kufanyiwa ne mawasiliano na wewe kama bwana harusi, aisikie kauli yako kwamba kuwa ni kweli mimi ni fulani bin fulani, huyo ambaye nampa wakala ni ndugu yangu fulani bin fulani, nimemruhusu na nimemfanya awe mwakilishi wangu wa kuniolea binti fulani, kijana cha fulani. Hili ni jambo liko katika sharia, inshallah la basa bihi. Naam.
Salamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nimehudhuria katika hafla nyingi, miongoni mwake watu wanaweka ngoma na wengine hawaweki.
Katika harusi nyingi
Zinginezo watu huweka ngoma na
watu wengine wanaweka ngoma, wengine hawaweki ngoma, hivyo
wengine hawaweki ngoma. Sasa nilikuwa nataka kujua katika hawa wenye kuweka ngoma ni katika msimamo wa sunna ama ni vipi? Na ikiwa ni wale ambao
Ni suala moja mumtaz, suala zuri sana ambalo lataka sisi tujue. Harusi ni sherehe, na sherehe husherehekewa vipi? Ikiwa sherehe miongoni mwake ngoma, ngoma zipi kwa kina nani? Sawa? Harusi ni sherehe na hawapingwi watu waisherehekee harusi. Na tofauti kati ya harusi ambao ni ya halali na isiyokuwa ya halali ni vigelegele vingi na sauti sauti za nyimbo nyimbo za wanawake na vitaritari na vidufudufu. Likaruhusiwa hilo, wanawake washerehekee sana harusi. Na sisi tukitaka kusherehekea iwe kwa misingi ambayo haitatutoa sisi katika mipaka. Tumefahamiana? Hakuna migoma ya mtangamano kati ya wanaume na wanawake kama inavyofanywa sasa pande za kwetu, na wao hivi sasa kutaka kujionyesha na kujitokeza katika dunia kwamba kuwa nao eti wameerevuka sana, wanacheza wanaume na wanawake kwenye laini moja, jaharan shahara, hawajali kitu chochote. Na ukienda kuambia kwamba kwa hatutaki tablighi sisi, tutaki tablighi, manake hawakubakisha katika kufanya mambo ya haramu. Lakini waacheni wanawake, wanawake wanasherehekea, wanawake wanapiga mabatari yao, wanafanya fanya nyimbo zao. Mkana siku moja alipelekwa bibi harusi kwa bwana harusi, kisha Mtume kamuuliza Aisha, mumempelekea mwenye kumtumbuiza? Mtume Aisha akamwambia, ehe, tukenda tusemeje? Akamwambia, nenda lisaba atainakum atainakum fahayyana wa hayyakum walaula alkhintatu samra ma saminat adharikum walaula dhahabu kadha. Nudhumu chungu mzima. Mtume kamwambia Aisha, nendeni kantumbuizeni kwa nyimbo kama hii. Na ikawa mwanamke hutumbuizwa na kupawa nyasia na kuku hakuvundika bao. Lakini harusi unavyoambia hivi za kisasa za migoma hii, kulluha munkarat, zote ni mambo ambayo ni nje ya sharia. Tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hivyo kusherehekea kuko kwa misingi maalumu ya sharia. Naam.
Swali Ustaz.
Naam.
Umesema kuna sehemu nyingine mtu ambapo ni haramu kuoa, pia hujatufahamisha itakuwa mata itakuwa kwake ni haramu, wakati gani kwa yule kijana itakuwa kwake ni haramu kuoa?
Ha? Wakati gani kijana kwake huwa ni haramu kuoa?
Kuoa.
Naam, huwa ni haramu kuoa yeye akakosa kumuoa, akawataka kumuoa mushrika, taka kumuoa kafira, taka kumuoa wathania, hapo itakuwa kwake kuoa ni haramu, hana haki ya kuoa hapo. Naam.
Swali la pili Ustaz, je, ikiwa kijana yuko na afya yake ya kiwiliwili, lakini kwa upande wa udhu itakuwa kwake ni shida, je, kijana kama huyu na akifunga pia bado shahwa zake ni nyingi kali sana, je, anaweza kutumia dawa ambazo kwamba zitavunja nguvu zake sawa sawa ama haifai?
Naam. La, haifai, kwa sababu ukitumia dawa ya kuvunda nguvu zako zaweza zikawa ni jumla, ndugu yangu. Kama mfano wale wanaotumia dawa kujipa kasi zaidi kuingilia bibi zao, wallahi nawapa nasaha ni makosa, kwa sababu hata kwenye tendo la ndoa, kwenye nguvu zako za asili, billahi alaikum, yako sana na hizo dawa wanazozisambaza wakati mwingine ni katika mabarobaro wetu, wakiletewa na jamaa kina fulani kutoka Ulaya huko. Usitumie, kwa sababu Mungu amekupa nguvu zako za kiasili. Ukitaka kuzituma nguvu zako za kiasili, zitumie kwa mambo ya halali, au sivyo? Kuna vitu shekhe, hata kiuliza kina Abdurrahman Babu, wazee wetu wako hapa, uliza kitu gani ambacho kidogo kitakuzidi kupakasa, takwambia kwamba kuwa changamkia changamkia, supu supu nzito nzito za kisawasawa. Ile supu katika kuichemsha, chia vitu vikali vikali ambavyo ni halali, si koko za bangi. Lakini umefahamiana, usende ukatukua koko za bangi ukazichwanga ukazichwanga ukazichwanga, achi wataka kuchemsha uichemsha na chai kavu, chunga hapo. Tukua zile pilipili manga sijui nini midalasini mivurugo asali hizi, angali haba sauda, ona mambo hao wazee hao toa vitu hao, umefahamiana? Kwa hivyo tuzitumieni hizo, basi utakuwa nguvu zako hata zikipanda ni nguvu za halali, lakini asili ni pale pale. Kuzipitisha kasi ustadhi, hama dawa yanayotumika navosikia Wallahu alam, ni kwa kuwa hukupa nguvu mara kwa kiasi ambacho hata mzee akiweko katika kasi, wewe mwenyewe wasikia maumivu. Sasa hapo tayari ushakiuka mpaka. Sasa katika kusikia maumivu na tayari imepindana, taka ujue mishipa ikipindana sana, ikianza kulegea, pana hatari ya kutosimama tena. Ndiyo hii midawa ilivyo. Tumeelewana? Kisha sisi sote wanaume na twadarisishana, wallahu la yastahi min inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan. Nataka kuambia kwamba angalia wewe nguvu zako za kawaida, uko katika tendo la ndoa na bibi yako, wasemaje kwenye kile kipindi sasa wamaliza shughuli, nguvu za panda ama za pungua? Nguvu za panda. Na nguvu zikipanda kwenye kumwaga, hata nafsi yako wewe waiona kwamba kuwa imekuwa pindanifu kweli kweli, na ni kaida mpaka ije itulie itulie itulie, ndio utaona mambo sasa. Leo uende ukaweke weke vitu hivi kama hivyo vidonge shekhe, ndipo ukaona wengi wamekuwa hawafai, kwa sababu walizitumia zikawapeleka, zikishuka ikawa ni hatari. Pana kisa kimoja nilikisikia hapa hapa barazani kwetu, wazee fulani ambao walikuwa wakifanya kazi poti huko, asema bwana, kulitokea kizaazaa siku moja kule poti. Nafikiri wenyewe wajijua watolewa, manake tulihadithiana hapa. Asema kulikuja mzigo, ulipokuja mzigo ule mzigo ukawa umebana kama mfano wa makadbari haya machakuleti chakuleti haya, sasa imefungwa fungwa. Sasa wazee wakaona kupacha ni hapo, hawakujua kwamba kuwa chakula cha nani. Basi asema jamaa ambao walikuwa wakifanya pote hapa, asema tukaanza sasa. Sasa jamaa walichukua ile fursa, alokula mchakuleti mbili, wengine tatu, wakala kwa inadi. Wasema salala. Walipoanza kula shekhe, kukaja kuchemka sehemu za siri. Sasa sema nafsi zikaja zikasimama, mpaka imekuwa kila toka ofisini hutoka amenama hivi kadhalika. Kunani? Nyamaza kima. Mpaka sasa kwa umekuwa hulia jamaa, hulia. Wakachukuliwa na gari kufa kupona, wakapelekwa hospitali, wakaanza kudungwa masindano, kupunguzwa punguzwa, wakawa hulia. Haya, nyinyi mumefanya nini? Mpaka museme. Wakasema kwamba kwa kontena moja ilikuwa imepasuka, basi chakuleti nyingi hata zikenda kupimwa ikikuwa nchakula has cha kuwapa nguvu farasi. Farasi kwa mwanadamu, subhanallah, chakula cha kuwapa nguvu farasi, machakuleti tena tamutamu, jamaa wakazibugia. Kulikuja kusimamiwa huko shekhe, watu wakawa hutoka hurukuu ya maofisini, wakaenda wakapigwa piga masindano mpaka walipopata nafuu. Na hakika mpaka leo jamaa wanaozungumza sema hakuna anayethubutu kuona chakuleti. Sasa fanyeje? Kila akiona ona pengine ni yale mambo alesi kadhalika. Kwa hivyo jamani, tusitumieni hamadawa, hata nguvu zako za kiasili, na ziko nguvu tulizoshiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asali ni dawa ya kila kitu, habasoda ni dawa ya kila kitu, na haki ya Mungu hizo ni katika jumla ya mambo ya vitu vyenye kuchamsha. Nafikiri tusimameni hapa kwa leo inshallah. Naam, mzee wangu, funga kikao.
Mimi na swali kando ya mada.
Naam.
Miaka 5 iliyopita niliwahi kuuliza swali kuhusiana na Miraji.
Kuhusiana na miraji. Naam.
Kutokana na Radio Rahma, kuna mmoja kati ya mashekhe alizungumza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonana na Mwenyezi Mungu face to face.
Naam.
Basi hiyo miaka 5 iliyopita niliuliza swali kama hilo, na wanaohusika na Radio Rahma wakawa mahali hapo, wakapeana nafasi, wakapeana jawabu, Hivi juzi, wiki moja kabla hatujaanza kufunga, mmoja kati ya mashehe, narudia tena, akasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonana na Mwenyezi Mungu macho kwa macho. Hii kwa upande wangu, hususan kwa ndugu zetu ambao ni Wakristo, ile Radio Rahma wakati iko hewani nasikiza, na mmoja kati ya Wakristo akanipa hoja, kama mtume wenu aliwahi kuonana na Mwenyezi Mungu, ina maana sisi itikadi yetu ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mfano wanadamu ni sahihi. Tatizo nililonalo ni kuwa mashehe ambao wanapewa fursa za kutoa maneno hewani, hususan kama Radio Rahma, alafu ndugu zetu ambao ni Wakristo wanayasikia na wengine Waislamu pia wanasikia, kutofahamu, wanaona ni maneno ya kweli. Mimi nakuuliza ustadhi, jambo kama hili utalifanya vipi? Hilo swali la kwanza.
No.
Swali la pili, mimi natoka sehemu za Voi. Kuna bwana mmoja kule alikuwa mwanafunzi wa Sheikh Fadhil Khamisi. Huyu bwana ameritadi na amepotosha watu wengi sana, hususan sehemu za Nakuru, sehemu za Wakalenjin kule, amepoteza sana. Anaingia kanisani akiwa na kanzu akitoa aya za Qur'ani na kueneza Injili. Sijui ustadhi, mtu kama huyo afaa afanye nini? Sawa.
Kwenye suala la kwanza kuhusu mtume kumuona Mungu ana kwa ana, macho kwa macho, sisi ni kuangalia nususi zinavyozungumza. Manake la kufanya hatuna isipokuwa kuweka wazi ni hivi. Sasa mtu mwenyewe tatazama, lakini sisi kupitia kwa nususi, mzee wangu, ni kwa kuwa Mungu hatutaacha kumuona. Mungu tutamuona inshallah kwa aliyejaliwa kumuona, kwa kuwa Qur'ani imeweka wazi hivyo, ujuhun yaumaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira. Sasa hii ujuhun yaumaidhin, sika sana hii huja nyuso siku hiyo. Siku ipi? Siku gani ndugu? Siku ya Kiyama. Nadhiratun ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo nyuso kumuona Mungu siku ya Kiyama. Warudishie swala, je, Mtume alipoenda Israi na Miraj ilikuwa kiyama? Ilikuwa kiyama? Kiyama kilikuwa tayari kishasimama mpaka amuone macho kwa macho? Ilikuwa si kiyama. Ilikuwa nini? Ilikuwa ni Mungu kumfanyia hii safari kwenda kumuonyesha miujiza yake. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi linuriyahu, ili tumuonyeshe miujiza yetu. Na miujiza akamuonyesha, isipokuwa la ru'yatu rabb tabaraka wa taala halikupatikana kwa sababu yapingana na nasi. Nasi inasema ujuhun yaumaidhi wal isra wal miraj, si kiyama, alikwenda kuonyeshwa miujiza, yapingana. Hilo ni la kwanza. La pili, tukiweko duniani hakuna sharia ya uwezekano wa sisi kumuona Mungu. Kama ingekuwa iko, lingeruhusika kwa Musa. Musa alipozungumza na Mola wake min warai hijab, Sauti zilipokuwa zikisikizana na akihisi ukaribu wa Allah tabaraka wa taala kulingamana na anavyosikia, Musa kapanda shauku kuona afadhali sasa nkuone tu moja kwa moja. Kama ingekuwa sharia na uwezekano duniani ajitokeze Mungu kwa mwanadamu, angalijitokeza kwa Musa, ambia haya basi nione mimi ndiye huyu. Lakini ilipokuwa Musa ameomba jambo ambalo ni kinyume na mpango lisilowezekana duniani, akaambiwa ataka kuniona mimi, undhur ila aljabali, litazame jabali, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, litazame jabali. Musa kugeuza kichwa kulitazama jabali, ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'ika. Mungu kalifanya jabali kitanga na ivu jivu jivu. Musa ameanguka kukosa fahamu. Alipopata fahamu, Mungu wangu, nataka msamaha na toba kwako, kukuomba kisichowezekana nisichokuwa na ujuzi nayo. Ni kwa kuwa aliomba jambo ambalo ni muhali la kutaka kumwona Mungu na la duniani hilo haliwezekani. Qala Allahu ta'ala, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Mungu haonekani na macho ya watu, yeye ndiye anaona. Lakini lilladhina ahsanul husna wa ziyada, walo walofanya wema wa ziada. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Hadi al-Arwahi ila Biladi al-Afrah asema aziyadatu huna an-nadharu ila wajhi al-karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, mutamuona Mungu wenu siku ya Kiyama kana jinsi mtu anavyotazama mwezi wa tarehe 14. Kwa hivyo haya masala yahusiana na Kiyama. Zidisha Ibnul Qayyim katika kitabu kikubwa chake Zadul Maadi, Aisha radhiallahu anha ahadithia, na Aisha ameyapokea kwa Mtume, kwa sababu stori za juu Mtume kaja kumwelezea Bibi Aisha. Aisha asema yoyote mwenye kudai kwamba Mtume kamuona Mungu wake siku alipelekwa amezusha uongo, na Aisha amehifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizo propaganda nyingi kuonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye usingizi, na hii ni riwaya ya Muslim, na akamgusa kumshika mabega yake kama sikukosea hii riwaya, na akahisi uburuda wa mikono ya Allah kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwenye ndoto, na hadithi iko kwa Muslim, lakini huko hakuonana macho kwa macho abadan, na vitabu vyote vinazungumza hivyo. Pana ru'yatu rasuli lirabbi yauman usriya fi, ni kitabu kimoja mumtazi sana kilichoeleza huja za pande zote, na kaulu raji hakuonekana. Ama hayo yanahusiana na huyo anaopotosha potosha watu, tutaangalia tadaruki zake, lakini mimi ninavyosema, alhaqu haqu walbatilu batilu walhaqu haqu wa ahaqu an yuttaba walhaqu idha dhahara albatilu yaskut jaa alhaqu wa zahaka albatilu inna albatila kana zahuqa. Hawawezi kwenda mbio ili Qur'ani iwe ni yenye kushindwa, hapana. Mungu asema liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant.